We are in Nandi County and I just came across some colleagues here. They are, I don't know what they are, but they will tell us who they are. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chef Joseph.
Unaitwa Chef Joseph. Chef Joseph, kutoka wapi?
Sisi tuko na kampuni ambayo inaitwa Kins Family Events and Caterers. Sisi tuko located in Nakuru town na we move countrywide to give the best food of hotel at your home comfort. So hiyo ndio kazi yetu.
Okay, so you are caterers from Nakuru.
Yeah, we are caterers From Nakuru.
Okay, for how long have you been doing catering, or when did you start this?
Okay, we started this catering around 2018, but not registered. We came to register it at 2021 after missing a very great job. Ndio tukamaanisha tukaona kumbe it was a serious thing. So tuliregister na ndio tukaanza kufanya kazi. So this is a company which is known, which is paying the tax and we move countrywide everywhere. Yeah.
Okay. So you said now you are registered, and the purpose of you missing, the reason why you missed it is because you're not registered.
We were not registered, and then they asked me that do you have an account? Sikuwa na account, imagine. Wakaniambia, and then the event yenye nilikuwa napewa ilikuwa ni ya yule jamaa alikuwa ameuawa kwa ofisi ya Ruto. Unakumbuka ule Kenei? That is a family friend. They are my friend, the family of Chelugui. So those are the friend which wanted to give me a job. But because ya vitu kidogo tu waliambia ndio hizi pesa, lakini tukuwekee kwa account gani sina. Have you registered your company? No. So nikaona, oh, this business need to be registered. I need to be serious with this business, and that's why I registered. Since I registered, actually it has made me to move countrywide with no fear, with the courage of knowing that let me give people the food that they need from hotel at their home comfort. Kama hapo unaona tuko Kapkangani. Kapkangani ndio tulizaliwa sisi. Lakini tumerudi nyumbani kuambia watu wa nyumbani ya kwamba we can bring the best hotel food. Kama hii, I'm sure you know this is our weakness, and if you search in YouTube, there's no any other caterer that will give you the best as this. When you come to the food also, you check, you find it's very different, the unique taste. And that's why a customer with this food today will recommend us tomorrow kwa mtu mwingine, na ndio maanake tuna move in a very high speed, very high pace, mpaka ukitafuta the best catering in YouTube in Kenya tu utaona actually we are the best.
And what do you call? What is the brand name? Can you just remind us your name?
Oh, this is Kins Family Events and Caterers. You can see it. It's Kins, eh? Kins Family Events and Caterers. Na this Kins Family Events, the name Kins, it is these four brothers came together and decided, let's do something that will help us in future. And then we said, oh, this can be Kins Family. The name is that, and that's our brand.
And what prompted you into this catering business?
Okay, I saw that I had the brothers who had came to this industry earlier than me. Na nilipofika hii Nakuru mimi niliingia kazi tofauti. Na nilipofika nikafanya fanya hii kazi, nikafika mahali nikaingia kusomea hii kazi tu na nikajipata I cannot go anywhere bila kujisimamia mwenyewe. Wacha mwenyewe nijiendeleze na biashara yangu nijisimamie, and Mungu anasema anainua kazi ya mikono yako, si ati kazi ambayo ya kule kwingine. Lakini bado nafanya kazi kwingine, lakini I strengthen my company, I give it the best. Yeah.
Okay. And since you started this company, are there any challenges that you have come across?
Actually, one of the challenge ni hiyo yenye nimekuambia. Unapata kazi, ukishapata kazi inacanceliwa because of 1 2 3. You find that hii industry tuko wengi. Kwa hii industry tuko wengi. And what will you give the best? Ndio mpaka customer akurecommend kwa mwingine, you need to be unique. Lazima challenges ziko. As though sijai kutana na challenge ya food poison hata siku moja, lakini ziko mingi. One, nimekuja hapa jana. You know, I've started preparing my food today because I know food yenyewe hakuna mtu atakuja akuweke poison kwa chakula. Wewe mwenyewe unajipoisonia chakula kulingana na mwenye unapika, the way you prepare your food, right away from the way you store it to preparation to cooking to serving, and that hygiene, it will create poison. So the challenges also is that you find that kama mimi saizi sijafika ile place ya kuchukua gari. Nimejaribu all the companies and the banks, nimekuwa na hiyo challenge ya kupata gari. Sasa unapata I can get job.
Hata Kakamega naweza pata Kilgoris. I've gone in Kilgoris several times, but transport inabidi nikomboe gari. Mtu ako na watu 2,000, itabidi nikomboe gari Nissan tatu ya gari ya kubeba vyombo ndio twende tufike mahali pale. So that challenge of transport ndio inakuwa changamoto kwetu, lakini we maneuver until tunafikia customer. Yeah.
So the biggest challenge here now is transportation.
Transportation for us, kwa hiyo ndio yote inatucounter tu, lakini because we normally encounter it also, kwa sababu hatujai pata kazi. Right now kuna customer ametoka hapa saizi mwenye ametupata hapa, amekula breakfast yetu na amesema hata sijakula lunch, lakini nimefurahia kazi yenyu. Next you are coming to Kakamega. You see, now I'll be preparing myself nitoke Kakamega tu, yani kutoka Nakuru mpaka Kakamega, and because I don't have my vehicle, I have to hire. Now that the petroleum cost imeenda mpaka to 16, kuanzia tarehe 1 inapanda. You don't know how will you judge this customer ndio umfanyie kazi, and yet asha kubook na alijua pesa yenye alipata kwa beshte yake ndio hiyo hiyo utamfanyia kazi. Then inakuja kufika mahali ya kwamba unamcharge, unamuovercharge, not that overcharging because ni kwa sababu ya hiyo fuel cost yenye imepanda. So that is a challenge because tungelikuwa na gari yetu wenyewe, at least tungejaribu kufanyia customer kazi safi, lakini we maneuver. Ni transport cost, lakini we maneuver mpaka tunafikia customer, and whenever tunafikia customer, sisi hata tuhitajingi someone to advertise us. The customer will test the food, they will say, "We need that chef." That's what we normally do. Yeah.
Okay, that is good. Apart from transportation cost and earlier you said registration, is there any other challenge or minor challenges?
Mega challenges is that, as I say, that in this industry we are more. And when we are more, wakati unapata committee, kuna hizi committee like right now watu wameanza kuchanuka. Hakuna mtu ataitwa mama wakuje wapike kwa mazishi. Watu wanasema wameanza kutoka, umeanza kuelimisha kuhusu food poisoning na that costing. Unapata mtu amecost chakula ya watu 200 lakini ni kama ya watu 500. So unapata tumeanza kuelimisha polepole, na kwa wale ambao hawajaelimika bado tuko na challenge. Kwa nini? Mtu anasema wacha nitafute wamama wapike, wanakuja wanakutana na hizo shida, ama because of tuko wengi, the way nimesema tuko wengi kwa hii industry, but wakati mko kwa committee mahali ambapo mna recommend Kins Family waende wafanye kazi, kuna mtu pale pia ako na wake na kuna mtu ako pale na kuna mtu ako pale, so you find that to get this job is for you to ensure that you give your best and the taste should be unique. That is also the challenge hiyo ya kusema ya kwamba yani you can book a job, job ikuje ikuruke because of 1 2 3. The challenge ingine ni how the customer trust your goods. Wanapenda chakula yako, lakini sasa ile pesa ambayo anataka kukulipa, it's not worthy ile service utampea. Unapata at least na anakulilia mpaka wewe unaona anakuambia, "Let's go, uenda tu offer service zako, I know my area will, watu watapenda kazi yangu." Lakini sasa unapata ile pesa atakulipa ni challenge, hautalipa, utalipa wafanyakazi wako, utawa underpay because of, for you to do work ama kujiuza zaidi. That is the challenge also. Yeah.
So in short, there are these four challenges. Number one was registration, and then you came to transportational. Then we have stiff competition, where people quote their different packages with their different prices. So with that view, with that, are you of the opinion that to a certain time we need to come up together like as Caterers Association of Kenya and come up with some costs or prices that can be at least average for every company?
Yes, actually that should be it. But you know, tuko na wale watu, we will say this. One, wacha customer, mimi nitaquote pesa niseme nitakuja kukupikia watu 50 na utanipea shilingi 10,000. Na kuna ule mtu atasema, "No, huyu chef amechukua pesa mingi sana. Wacha mimi nikuje nikupikie na shilingi 2,000 peke yake." Sasa akishasema hivyo, actually it will be a challenge for you. Why? Because atakuja na atakutolea food yenye iko substandard. Haitafikia standard yenye mimi ningekutolea. So unapata hiyo challenge inafanya yule mtu hatawahi amini caterers tena, maybe atakuwa ameblock. Na hiyo inakuwa challenge kwetu. So one, we should learn to educate kwanza our people. Wale watu ambao wametokea chini chini kukuja kufanya hii kazi wakuwe educated kwanza, wajue ya kwamba this job, it's well paid, but give the best service. Don't Underquote to give poor services to the customer. Utapoteza customers wote. Yeah.
And what are some of the benefits that you accrue you doing this business of catering?
The first thing, I've trained a lot of people. Training a lot of people, now that imenipea mimi nafasi of I training my own chefs. Hiyo ni one. Huyu chef mwenye nimetrain, kumbuka asina catering za kila siku. Huyu chef nimemsaidia, amekuwa pia employed mahali fulani kwa sababu mimi ndio nimemtrain basic. Si ndio? Two, hii kazi ya catering imenifanya mpaka nimeaminika everywhere that benefit moja, maybe kama singeanza catering singewahi julikana.
You are saying one of the benefits that you've been able to employ some people, also trained other people.
Yeah.
And number two, also you've gained popularity.
Popularity. Then another thing, when you meet different chefs, you gain a lot. Meeting different chefs, like naweza kuwa na watu 5,000, niko na kazi, maybe I'll have to hire some chefs from outside. I'll have to outsource ndio wakuja wanifanyie kazi. This chef atakuja akwambie, "Chef, what about if we make this food tulifanya mahali fulani na ikapendeza?" You know, sharing ideas na with different people, it makes you to explore. Inafanya wewe unakutana na watu wengi, unajuana, una associate na different communities. Unapata hata your own community, like I, my own community, unapata ni kazi zenye nimewafanyia ni chache kushinda zenye nimefanya na different groups, watu ambao wenye singekutana nao. So it has made me to meet different tribes, different people, travel to different, yani different parts of the country. I think I could have not maybe made to that point. So it's a benefit to me. Yeah.
Thank you so much for talking to us. This is Dove Films and Events, and it was a pleasure hosting you here. We shall just talk to the other colleagues and also hear what they have to say.
Thank you. Welcome.